Ama leo tumeingia mwezi mtukufu wa Rajab. Katika miezi 12 kuna miezi hii minne mitukufu: Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajabu yenyewe. Mitatu imeongozana, mmoja umejitenga. Na kwa bahati nzuri leo ndo tumo ndani ya mwezi wa Rajab. Haturudii msikitini, tushaelezea heshima na utukufu na fadhila zake na mambo ambayo itakiwa tuyafanye. Lakini tumeona katika mwezi huu pia kuna kisa cha Isra wal Mi'raj. Kisa kama hiki tunakisoma kirama sana, kifupi tu au mbio mbio, ambacho kisa chenyewe ni kizuri na msimu wake ndo huu. Sasa leo nikisome kidogo tu, so mwezi unakuaga na wiki 4, ili iwe kila busat tumedokoa dokoa kisa cha Isra, na hatutoenda na spidi, hatutoenda na spidi. Ukizingatia busatu hili limetawaliwa na mashekhe, miongoni mwao yupo Sheikh Shafi. Kama hato kidodosa leo, basi pengine wiki ijayo ni zamu yake, au mnasemaje? Mmeona kwa sababu ndio wakati wake, kidonyolewe donyolewe kidogo, kwa sababu hii nayo ni habari kubwa vile vile, lakini kama kufurahi tu, kama kufurahi tu. Basi nakileta mbele yenu kisa hichi, japokuwa na yangu nitayasema kwa ajili ya kuiandaa Ramadhani, lakini pia nitakisoma kidogo na maelezo mengi mengi tu, na kwa sababu kuna hali ya joto kidogo, iwe kama kurelax. Mpo tayari inshallah? Na nikiona mnaanza kusinzia basi nami nasimama. Sheikh Shafii tunamwomba awe hadhiri, manake tunapodondoka kwa bonde basi naye atusaidie kututoa. Kisa hichi kimesimuliwa ndani ya Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Hiyo ni aya ambayo imekisimulia kisa hichi, japo haiko pekee. Aya hii ambayo ipo katika Suratu Bani Israil, na mwanzo wa sura hiyo imeanza kwa kilma cha subhana. Imeanza neno la subhana kwa sababu tokea kale, tokea zamani Waarabu wakiwa na habari yao, wakitaka kuithibitisha ile habari, basi huzungumza kupitia hurufu al-qasam au kupitia neno la subhana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akaanza vile vile kama wenyewe wanavyokuwa wanasemaga, akaanza kwa neno la subhana ili kuithibitisha habari hii. Ametakasika na kila upungufu yule Mola ambaye asra bi'abdihi laylan, amempeleka mja wake sehemu ya usiku, min almasjidil haram, kutoka msikiti wa Maka ila almasjidil aqsa, mpaka msikiti wa mbali, alladhi barakna haulahu, msikiti ambao umebarikiwa sana pembezoni mwake. Na katika kubarikiwa, baadhi wanasema ardhi yenyewe ile ina baraka katika dunia, ndo ardhi yenye rutuba kuliko popote pale, na karibia kila tunda liko pale linastawi.
Lakini wengine wanasema kwa sababu mitume wengi pale wametumilizwa pale na kufa pale. Na ukimwambia Ustadh Saidi mitume gani atakutajia sasa hivi, maana ndio shughuli zake. Linuriyahu min ayatina ta'dhimu nafs, lengo tu tumuoneshe alama zetu. Na mtume ameenda kuona ishara mbalimbali za Mola wake. Ameona pepo, ameona moto, ameona mambo mengi. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa samia, anasikia. Kama mtapinga pinga, mtanong'ona, hajaenda hajafanya nini. Innahu huwa samiu albasir, anasikia na anaona. Ndio maana Sheikh Saidi, kuna wale wenzetu nasie ile siku ya Isra wanafunga Sheikh Shafi, wanaiadhimisha ile siku kwa kufunga. Kufunga ni kuweka taayini kati ya musaddiq na mukadhib. So kuna watu wameikataa habari hii, kina Abu Jahali, kina nani, wamepinga hii habari. Lakini yule anayefunga ni ibada hii ya kujitolea, ni musaddiq, anaisadikisha. Na ibada ya kujitolea ina sharti zake, isiwe kwa ibada hiyo ikavuruga faradhi au ikavunja sunna, maana sunna zingine ni muakkada, au isiidhuru nafsi yako kwa kufunga tu huko mpaka ufe. Haya masharti yakiwa yamezingatiwa, haina neno, haina neno. Na pia habari ya Ashura, safari ya Nabii Musa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaadhimisha kwa kufunga Ashura. Haimaanishi kwamba ndo Musa muhimu zaidi kwetu kuliko Mtume Muhammad. Basi sisi nasi tutafunga istimbati tu ndogo, tutafunga kuiadhimisha kama yeye alivyofunga kumwadhimisha na kumwenzi ndugu yake Nabii Allah Musa. Kwa hiyo mwenye wasa wa somo hii afunge. Sasa nakuja kwenye story Nasema nitaka tuje kwenye kurelax tu kidogo, na tukiona njaa zishaanza kutuuma tunaomba dua basi. Bainama nabii sallallahu alayhi wasallama, ngoja nichukue hichi kitabu chenye irabu ili tufiche aibu, sawa? Na kitabu chenye irabu hapa. Bainama nabii sallallahu alayhi wasallama fil hujri inda albayti muttaji'an, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ndani ya chumba kwenye nyumba amelala. Alikuwa mtume amelala, sawa. Baadhi ya wanazuoni wanasema hivi, ilikuwa kwenye nyumba ya shangazi yake anaitwa Mama Ummu Hani, lakini wengi wakasema ilikuwa ni pale msikiti wa Maka ndo alikokuwa amelala pale. Alikuwa amelala pale msikitini pale, baina rajulaini, akiwa amelala kati ya watu wawili, alikuwepo Sayyidina Hamza na Jaafar. Idha atahu Jibril wa Mikail, akajiwa na malaika wawili, malaika Jibril na Mikail. Wama huma malakun akhar, lakini na malaika mwingine watatu ambaye wanadai ni Israfil. Kifupi alijiwa na ugeni huo. Fahtamaluhu hata jau bihi Zamzam, walimbeba mtume wakamleta mpaka pale kwenye kisima cha Zamzam, asogezwa mpaka kwenye kisima cha Zamzam. Fastalqauhu ala dhahrihi, akalazwa mustalqiyan, kichalechale, kulalia mgongo, tumbo juu. Fatawallahu minhum Jibril, wa fi riwaya furja saqfu baiti fanazal Jibril. Yale alokuwa akiendelea pale, alokuwa akitawalia na amiri wa jambo lile alikuwa malaika mtukufu kabisa huyu Jibril. Na riwaya nyingine nasema alipasua tu hivi kwenye dari pale kwenye bati akashuka. Aliposhuka akafanya nini?
Fashaqqa min thughrati nahrihi ila asfali batnihi, akampasua kwenye hichi kidakatonge hichi, na kila mtu anacho, mpaka chini ya tumbo lake akapasua pale pap, pakapasuliwa pale. Ile inaitwa thughrati, kidakatonge kwenye halqum mpaka chini ya pale. Thumma qala Jibril li Mikail, Jibril akamwambia ndugu yake Mikail alayhima salam, etini bitastin min ma'i zamzama, naomba uniletee jagi la maji ya Zamzam, kaima athhara qalbahu, ili ni utahirishe. Kutahirisha maana kusafisha, ni usafishe moyo wake. Wa ashraha sadrahu, alafu rasmi nianze kukunjua kifua chake kianze kupokea mambo. Sallu ala nabi. Fastakhraja qalbahu, akautoa ule moyo wake. Kwa hiyo moyo wa mtume hapa ulitolewa. Ni operesheni na ni utaalamu mkubwa, maana mtu kutolewa moyo si ndio kufa jamanini. Faghasalahu thalatha marrat, akauosha mara tatu. Wanazaa ma kana bihi min adha, hapa papigie mstari. Wanazaa ma kana bihi min adha, akamuondosha kwa lugha fupi nyongo. So wataalamu wanasema nyongo ndio inasababisha mtu kutibukwa na hali ya hewa. Akamuondosha vifundo, akamuondosha gubu, namtania Sheikh Saidi, akamuondosha kununa umo umo. Na kuna watu wananuna Sheikh Shafii, oh, mpaka unaogopa. Wewe hujakuwepo tu wiki iliyopita ungefurahi. Msanii Bambo aliambiwa hebu onesha mtu alionuna, bwana tulicheka. Basi sijui mwenye furaha basi alionesha, wanajua bwana. Sasa mtume mnuno mnuno ule na kukwaruzika kule aliondoshwa. Kwa hiyo mimi na wewe tulokuwepo hapa tusipende kuchafuliana hali ya hewa. Usipende kumuudhi mtu. Tutakumaliza sasa hivi. Kwa sababu hatujaondolewa nyongo jamanini. Ukiona ndoa zinashindikana ni yako kanyama akajatolewa. Lakini Mtume Muhammad ilikuwa ukimtonesha ukimuudhi ndio unazidi kumfurahisha. Umeona bwana? Angalia mtu mmoja bedui anakuja anamwambia mtume hivi, ittaqillaha ya Muhammad, wewe muogope Mungu bwana, la tahkum fina bil adli wala tutina bil jazl, hukumu yako haiko sawa, hautupi, pengine vitu unatumia na familia yako, muogope Mungu, acha mambo yako. Kamrarua maneno makali, yale ni maneno ya kumuudhi mtu. Lakini mtume akamwambia taali ya Arabi, hebu njoo basi. Kazunguka naye mpaka nyumbani, akatoa pesa akampa, akatoa unga akampa, akampa tende. Jamaa linaanza kucheka, eh bwana, samahani rafiki yangu, kumbe wewe ni mtu mzuri bwana, sio bahili wa nini. Ambia ngoja bado nini niongeze? Ambia basi nakushukuru sana, sirudi tena kukusema bwana, kumbe wewe mtu mkarimu namna hii, afu ukasiriki. Mtume akamwambia sawa, haijaisha. Pale kwenye masahaba zangu umeongea maneno hatari, kwenye vifua vyao kumeingia kitu. Kwa hiyo haya maneno unaonisifu kwa ajili ya usalama wako kwao, kuondosha vifundo, twende ukayaseme pale pale, lakini mimi na wewe kiroho safi tu. Yaani anamtetea mtu alofanya ufedhuli asishughulikiwe. Mnaonaje hapo? Siku moja mtu kaja anamdai mtume, kudaiwa ni kawaida. Eh bwana, utanipa hela zangu wewe? Oh, utanipa? Oh, nitakuzingua ujue. Ah, yani ile hasira, Omar kakaa pembeni anaumia yeye. Mtume tu, fasbiri ndugu yangu, subiri basi. Fanya ngoja yanazungumzika bwana. Omar akaja akamkamata yule mtu kamsukumia mbali. Uwe na adabu wewe. Angalia mtume hajapaniki. Akamwambia Omar, huo ukali wako uloutumia kumpokea huyu mtu, sawa, mfundishe Kwa ukali wako huo kudai madeni yake kwa watu kwa busara vizuri, na huo ukali usiumalize, na mimi njoo unifundishe kulipa madeni ya watu kwa haraka. Sheikh Yusuf, watu wa Kusati wawe huko eh? Karibu Sheikh Jaega. Tumefahamiana vizuri. Katika safari ya Taif, kwenye mwaka wa 10 mpaka 11, Mtume Muhammad katika kipindi hicho kwanza alifiliwa na mkewe mpenzi. Tumeelewana? Hajakaa sawa, akafiliwa na ami yake, ikabidi aende Taif kufanya dawa, lakini watu wa Taif walimkunguta na mawe, hawakumuelewa, walikusudia kuua. Aliongozana na Sayyidina Zaid bin Haritha. Yule Zaid bin Haritha radhiyallahu ta'ala anhu akawa anayazuia yale mawe yasimpate Mtume Muhammad. Sasa katika, umesikia Sheikh Juma Jaega, kuyazuia yale mawe, katika kuyazuia yale mawe mpaka akawa yeye anapandwa na hasira vile wanavyopigwa, na yeye alikuwa kijana au mtoto, akaanza kutaka kuyavurumisha, kuwatwanga wale watu. Nyewe mnaona si hatuna mikono, mnatufanyia mambo ya kibwege, na si ndio tulivyo leo, hatukubali, au sio? Wewe muda wote tu atupige, kwani si hatuna mikono? Akataka kufanya kisasi. Mtume akamwambiaje? Wakati huo Mtume viatu vyake vimegandamana na damu, lakini kwa sababu ndio hivyo akamwambia hivi, kama unataka kuwalipiza basi bora uondoke uniache. Muda mchache, sio Zaid, akaja malaika akamwambia Muhammad, una nini wewe na malaika wa milima kuliani na kushotoni mwako? We sema tu, we sema tu, niwaamrishe malaika hawa wagonganisha watu vichwa vyao, alafu Taifu tutakuja kuisoma kwa magazeti, ndio habari zake zimeisha. Umeona habari hiyo? Lakini umepigwa wewe malaika? Hukupigwa wewe. Kwa hiyo mimi ninachosema hivi, asa an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawalla. Mimi nasema waacheni hivi hivi, migongoni mwao wanaweza wakaja watu wenye jazba kama wao walivyonipiga, wakaja jazba ya kuitetea hii dini, wakaishika hii dini. Wanasema ile sehemu ile ni sehemu ilimpandisha Mtume Muhammad daraja kweli kweli, yani alipanda daraja. Kwa sababu Nabii Allahi Nuh yalimkuta kama haya, aliomba gharka kwa watu wake, akaomba mpaka vitoto vimalizwe, kwa sababu kila kinachozaliwa kikafiri, usiache hata mtoto, maliza. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata fursa hiyo ya kumalizwa watu, yeye anasema waachwe, pengine wakakuja wengine. Angalia huruma yake. Wanasema babu wake watano wa Imamu Shafi alikuwa katika wapigaji, anaitwa Mzee Mus'ab, jaddihi al-khamis, babu yake watano. Kwa ile subira ya Mtume, ingekuwa angekosa subira yule Mus'ab angepotea, ingekuwa hakuna cha Shafi wala nini. Lakini angalia subira yake. Tumeelewana vizuri? Subira imeleta matunda, upole wake, huruma yake imeleta matunda. Na ndio pale tunapoambiwa jamani, ukisikia inna Allaha ma'as sabirina, mambo mengi si tunayaharibu kwa kukosa subira. Vitu kama hivi vitufunze subira, na subira kubwa inahitajika ndoani. Tunakimbilia tu riski maisha. Pamoja na yote subira, kwa sababu kuna vitu vinauma, kwa sababu hatuwahusii watu kufanya uchafu, lakini watu mpaka kuchiti, mke kumchiti mume, mume kumchiti mke, kule wanakokwenda wanapata huduma nzuri. Kwa hiyo kila mmoja anapata huduma za tofauti, kwamba mwanaume akichiti akienda kwa mwanamke wa haramu, yule mwanamke kwa sababu ni muda mchache anamuonesha good service, anakuwa chini yake, hawazozani, hawapishani.
Lakini mke wa ndoa amekosa ile thamani ya ndoa, anamnyanyulia mabega mume wake, hawaelewani kabisa, hawapeani utulivu, mpaka ile ladha ya mambo ya ndani inaondoka. Kinachotrendi ni makofi na maneno mabaya, maneno mabaya. Wameoana wenyewe, walitongozana wenyewe, lakini wako huko ndani. Sheikh Shafi, ukienda ngumi utafikiri kuna Tyson huko na kichwa hii nitakuwa ujue. Kila siku wajumbe na wazee hawachoki kuitwa, mzee njoo, njoo huku, nini matatizo? Si mlipendana wenyewe je? Kwa sababu mtu pa kuvumilia akubali kuvumilia. Kwa hiyo tumeona subira imezaa matunda. Wakhtalafa ilaihi Mikail bithalathati tusat min ma'i Zamzam, wakawa wanapishana kwa ile sharafa ya Mtume kumwagia au kuosha ule moyo wake sallallahu alaihi wasallam. Thumma ata batastin min ma'i dhahabin mumtali'in hikmatan wa imana, kisha likaletwa jagi jengine mabwana la dhahabu lilojazwa hekima. Mmefahamu? E bwana, hekima. Leo bwana hekima hatuna. Hekima sehemu yoyote ikikosekana hekima, jambo linaharibika. Na maana ya hekima kuliweka jambo sehemu yake. Hata hapa tulipo hekima inatakiwa. Wazee kuna sehemu yao, watoto kuna sehemu yao. Umeshafahamu vizuri? Ikikosekana hekima jambo linaharibika. Busara. Bwana jamaa kanielekeza, lakini ametumia busara, nimemuelewa. Lakini unaona, kaa chini shekhe, kaa chini, unaziba maiki. Ni kweli anaziba. Sasa ndio kwa usulubi huo hamwezi kuelewana. Oe, usinione mimi kama mtoto wako, sawa?
Toba we.
Sasa inazidi kukosekana hekima. Kwa hiyo sasa unasemaje sasa? Umeona? Wewe utakasemeje? Kivyo vyote basi. Kivyo vyote tu. Owe mashehe basi tulieni. Sio huyu mpuzi huyu ameongeza. Mimi mpuzi. Mimi mpuzi. Wewe mjinga ni? Wewe usiniite mjinga.
Kama kweli unapopiga.
Hekima imefanya nini? Kinachofuatia vitasa. Kinachofuatia vitasa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na hekima na kila kitu sehemu yake. Kuna sahaba mmoja anaitwa Shukran. Shukran. Huyu kazi yake ilikuwa ni kuangalia wale wanyama wa Mtume sallallahu, ngamia wake, chakula nini, sawa, farasi wake. Sasa siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu ametoka na huyu Shukrani, wakakutana na msafara wa Mayahudi au Makuraishi njiani. Mtu mmoja anangamia akamwambia, "Hey Muhammad, bora ama zako ama zangu tumekutana. Wewe si unajua kueleza watu mara mambo ya mbinguni, unajua mambo mengi wewe. Sasa kama wewe ni nabii wa kweli wewe, huyu ngamia wangu ana kitu tumboni, nataka uniambie ana nini. Wewe unaeleza habari za mbinguni, shindo za hapa bwana, nikumbue leo na ninajua mimi hicho kitu kilichokuwemo." Lakini yule bwana vile anavyouliza kama kejeli kejeli fulani, Shukrani hajapenda na hekima za ugoko, akamwambia, ya Rasulullah, hilo niachie mimi, ili jibu lake mimi nalo. Na pale kuna watu wengi, kuna wazee, kuna watu wenye heshima zao, niachie mimi na mjibu anatosheka. Unajua alichokijibu? Akamwambia, bwana, huyu ngamia using'ang'ania na kitu gani tumboni, ana mimba yako, umemlala.
La haula wala quwwata.
Ambia ka. Huyu bwana wakati anamaliza, Mtume yupo huko kashaondoka. Eh bwana, mimi nafanya mjadala, wewe ndio unakimbia bwana, vipi? Hakutarajia Mtume majibu kama yale. Kila mmoja alina makini mwenye kufezeka. Ah, bwana huyu jamaa hatari. Ina maana Mtume kwa hekima zake pia kusikia mambo ya utovu utovu wa nidhamu kwa busara sio sehemu zake, sio sehemu zake kabisa. Lakini wa imana, wa imanan, na imani shemakini. Oh, hey. Kuna mambo haya. Cha kwanza, Mtume imani ni sifa yake.
Na hakuna mtu kamwamini Mwenyezi Mungu kindakindaki kama yeye miongoni mwetu sisi. Halafu ni mdau wa imani, anajua Mungu kampa kipawa cha kuihamisha imani, kuingiza moyoni mwako. Yani Makuraishi wa Maka wale wapinzani, sio kwamba walikuwa wakilinganiana kwamba msimkubali, walikuwa wanalinganiana msimamo huu, msimsikilize, mkimsikiliza tu ushakwenda na maji bila kujijua. Na Mtume dakika 5 kwake nyingi, Sheikh. Kuna mtu mmoja alikuwa rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huyu bwana ni witch doctor. Rafiki yake alienda nje huko, alivyorudi akasikia Muhammad majununi, Muhammad majununi, bwana huyu jamaa mwenda azimu. Akawafuata kina Abu Jahali, eti nasikia Muhammad anaumwa. Ambia ndio, mgonjwa, mwenda azimu yule. Ambia sasa vile alipokuwa rafiki yangu mimi si mnajua mambo yangu mizizi, yule mtoto siwezi kumwacha, rafiki yangu sana. Akaambia usije ukaenda kumtibu, na udokta wako ukienda kumtibu mgonjwa yule na wewe unakuwa chizi kama saa hiyo hiyo, usije ukathubutu bana. Yule bwana akafikiria, asema hapana, rafiki yangu na mimi ndo najua siri za uganga, siwezi kuwa chizi mimi. Akamfuata Mtume akakutana naye wajha biwajhi. Eh bwana, vipi hali Muhammad? Salama. Kwema. Unajua ulimi unamtambulisha mtu. Mbona kila akiongea, mbona kama mnazo bwana, mbona kama yuko sawa. Ikabidi jamaa amalize. Eh bwana, nasikia wewe unaumwa Muhammad, nasikia kweli unaenda azimu bwana, umekupata. Umeambiwa kina Abu Jahal. Akamwambia naam, kweli mimi naumwa ya maradhi yangu Allahu Khaliq, Mwenyezi Mungu ameumba mbingu, ameumba ardhi. Kul la ilaha illa Allah tuflih, emsema la ilaha illa ufanikiwe. Unasemaje? Akakaa vizuri, kwani alipumua shahadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadar rasulullah, basi mimi Muislamu. Akaenda kwa wale jamaa, ambia mbona jamaa si mwendawazimu yuko sawa, na mimi nimemfuata, tayari ashaugua. Si nilisema tayari ashaugua. Alikuwa mwepesi Mtume kuihamisha imani one time. Sheikh Juma Jaega, wewe unamsoma sana Bilali bin Rabah. Wanasema babake mzee Rabah angechelewa kidogo kufa angesilimu, angechelewa. Na Bilali kusilimu kwake sababu ni kumsikia babake na mamake walioyazungumza. Sawa. Siku moja babake anakuja kwa mamake, anamwambia wallahi, nimemsikia kijana anaongea maneno, idha takallama, atakapoanza kunena maneno yanaingia mpaka rohoni, yanasisimua, ana maneno matamu kama asali, lakini atakapokaa kimya amegubikwa na tabia njema na wingi wa kusmaili. Yani unafurahia hali zote tu, unapenda aseme, unapenda anyamaze. Akasema kwani anasema nini? Maneno yake anasema Allah ni mkubwa, tusiombe viumbe, tusifanye ushirikina. Yani maneno yake yani yanashughulisha nafsi, maneno matamu kweli kweli. Mke wangu Bilali anasikia maneno ya babake mzee Rabah. Hapo hapo mamake Bilali akasema, mume wangu nisikilize, mimi nimeota ndoto leo, na ndoto yangu nimemwona huyu mwanangu Bilali anateseka jangwani, mguu chuma peku peku, anaungua we, anapata tabu kubwa, akawa anateseka mpaka mimi nalia. Halafu mbele kukawa kuna bustani, kuna maziwa, kuna nini, ndo peponi. Akafanikiwa, kuna mtu akawa anamuita njoo huku Bilali. Alipofika akamshika mkono akamuingiza kule peponi, akawa anaenjoy. Akanigeukia nyuma akaniambia, mama, nimefanikiwa, nimefanikiwa. Halafu akaniambia huyo mtu alomuita nani amekuita? Akaambia Muhammadi. Yule baba mtu asema hata mimi ninayemsimulia ndio huyo Muhammad aliyosikia maneno yake. Hapo muda si mrefu mama yake akawa amefanya nini? Amefariki. Ndio maana Bilali alikuwa kule kwa watesi wake, lakini aliamua kusilimu. Umeshafahamu hii habari? Huyu ndio mtume. Bwana, kuna mtu mmoja Sheikh Shafii anamjua, anaitwa Walid bin Mughira. Ana roho mbaya.
Ana roho mbaya hatari. Huyu ni ami yake Abu Jahali. Maanake Abu Jahali anaitwa Amr bin Hisham ibn al-Mughira. Hii nyumba yao hii ilikuwa ina matatizo kweli kweli na Uislamu. Huyu Walidi bwana ni asharra nas kweli kweli, ana roho mbaya, hampendi mtume kama nini. Sasa huyu siku moja alipita dirishani kwa Mtume Muhammad, si akamsikia mtume anasoma Qur'an. Basi pale pale unajua alijikuta anasema wallahi innahu la halawa wallahi hii tamu wa imana, hii tamu kweli kweli, hamna mfano wake, tamu hii, anasema hivyo. Kisha baada ya pale akasema lakini huu ni uchawi unanikuta huu, unaniingia tena, ni sihirun yuthar, ule uchawi mkubwa kabisa wa kimataifa, hii ni sihiri hii. Ndio pale Mwenyezi Mungu alimzungumza katika Mudathir, fadharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan wa banina wa mahatu lahu. Ndio huyu mwamba huyu, innahu fakkara wa qaddara, akafikiria maneno ya Allah akaanza kuyakadiria, kuyapeleka kwenye uchawi, kwenye nini, kwenye nini, akayafanyia istizai Walid bin Mughira. Kwa hiyo pale pale uongofu ulikuwa ukimjia kwa kile kipawa cha mtume cha imani, alafu baadaye akakengeuka mpaka akasema hayo ni maneno ya kichawi. Anasema hikmatan wa imanan, namaliza fa afraghahu fi sadrihi, vikamiminwa katika kifua chake, wa malaahu hilman wa ilman wa yaqinan wa islama. Mtume alishindiliwa jamani, kwanza hekima, sawa alikuwa na hekima sana mtume, na hekima inaingia pia kwenye busara, inaingia pia kwenye subira. Upole ni kitu muhimu. Sayyidina Anas ibn Malik 10 years, miaka 10 alimfanyia kazi Mtume Muhammad, hajawahi kumtimua, acha kazi, kwa nini umefanya hivi? Wewe mfanya kazi umemtuma nibandikie maji bwana, afu hajabandika, habari zake kubwa, tunatimua sepa, nisikuone hapa, uone kitu cha polisi. Anasema huyu bwana hajawahi kuniambia mtume hata hiyo msonyo haijawahi kutokea. Upole huu, Allah atupe upole kama huu.
Allahumma amin ya Rabbi.
Ndo wakati nakuja na gari hivi, ndani ya gari nilikuwa nikimwambia Sheikh Abubakari, na mkwe wangu mmoja mashallah, ana umri mrefu tofauti kidogo na wanaye, hajawahi kuweka katika wasfu wa marehemu, hajawahi kuweka hasira mbele mzee huyo maisha yake yote. Mkere utakavyomkera, yeye hajaweka hasira mbele. Mimi na wewe unajua, leo sijui kama ilipita, nafikiri leo wenyewe ulikuwa unataka kubwata leo, hasira mbele. Na elimu na yakini na kujisalimisha kwa Allah, Uislamu, kutaka amani. Thumma athbaqahu, kisha akaushona ule moyo. Thumma khatama baina katifaihi bikhatamin nubuwa, kisha akapigwa mhuri kati ya mabega yake wa mwisho wa utume. Huu mhuri bwana, sio vile wanavyosema mhuri ulikuwa unaonekana na mawalii tu, hapana. Mhuri huu masahaba walikuwa akiuona. Jana nilimsimulia rafiki yangu Sheikh Saidi akanikumbusha ile kasida, anayo alama mtume, anayo alama. Ilikuwa inaonekana ule mhuri ule. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sheikh Hassan yupo? Achukua kifungu hichi. Thumma utiya bil buraq, kisha akaletwa mnyama ndio buraqun mushtaqun ala albarq musarrajan muljaman.
Allah Allah.
Huyu buraku aloletwa jamanini, musarrajan, amewekwa yale matandiko, yani vile vitandishi vya kupanda, kwanza vimetokea peponi, vya lulu, almasi, yani kile kitandiko kimelembwa, lakini kwa ajili yake na kuonesha uhususia tofauti na mitume wenzie. Yani kile kitandiko una data muljaman, lakini pia akawa na zile hatamu zake, zile kamba zimekuja shingoni zile kama za kupandia farasi. Wa huwa dabatun abyad na huyu ni mnyama mweupe, tawil, mrefu, fauka alhimar, anamzidi punda.
Wote tunamjua punda. Waduna albaghli, lakini yuko chini ya nyumbu. Yadhau hafirahu, anaweka unyayo wake, inda muntaha tarfihi, pale jicho lake linapokoma, kama ni Ulaya kwato pale. Unaona mchezo? Mutaribul udhnain, inapiga piga kelele yale masikio yake pa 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 pa. Si unajua hata ikishaingia hapa skeni ya unasikia kuna stopa. Wengine sasa kwa ajili ya ile stopa ile wanaweka firimbi ya mpira. Hamjai kuona fusu makeke yale. Ya Shafi, ukiendesha skenia ukiengage zile gia zile, basi hasa zile zenye gia 16 zile 12 zina makeke zile. Kwanza kile kiti kina spiringi, ile kibini yenyewe ina spiringi, umeona? Sasa ukiendesha ukikanyaga ile clutch kwanza inatoa upepo kwa ajili ya kuingia gia, inasoma makeke hayo. Ukizipatia zile gia kuna kamlio kanalia ka upeo. Sasa wewe umekaa huku pembeni unasikilizia dude. Sasa wakati tunaendeshaga yale magari, ukiona unaingia kwenye masela pale stendi, ukiingia kwenye masela stendi kama kule Kongo, sasa itakiwa pale unaingia kwa mbwembe kwanza, mbele kuna nguzo, unaenda kama kuipiga ile nguzo, alafu unagusa kidogo ile honi pap, alafu unaweka kishoka kwa pembeni. Sasa ukitia zile gia una mjinga njoo, mjinga njoo, wali kuku mpe, mpe wali kuku, wale makuli wale. Ukiingia bila mbwembwe kizeze haupati wali. Kwa hiyo sasa unakonda yako pale, bwana tengeneze msosi hapa fast. Kwa hiyo utakapoizimua hatari. Sasa kwa nini Buraku asipige pige masikio? Sallu ala nabii. Hizi mbwembwe hizi lazima bwana. Wewe gari bila mbwembwe. Umeiona hii range bwana ni tofauti na nyingine. Si unaona ukikaa unaisikia ch. Basi kale kamlio kakilia nasikia raha kweli kweli, yani kanalia umu. Yani kakishalia nataka tu Saidi aniulize. Bwana mambo gani hayo? Umeona? Lazima makeke kidogo. Sawa eh? Idha ata ala jabalin irtafa'at rijlahu. Akiendea mlima lazima miguu ya nyuma inyanyuke ile. Sawa? Ili asimsumbue mtume. Na akishuka ile mbele lazima iwe mirefu. Hii gari hapo umeiona Sheikh? Hiyo gari ina switch, unaweza ukaishusha alafu ina switch nyingine ukiibonyeza ukishuka mlima hainami gari. Ina switch pale. Ukiibonyeza inaandika kijani, range zote ziko hivyo. Basi unakuta unashuka mlima hamuinami hivi. Iwe makeke yako tu ukubali kuinama, hamna kuinama. Wanaigiza buraku hao.
Allah Allah.
Wanaigiza buraku. Lahu janahani, ana mbawa mbili, fi fakhidhaihi, katika mapaja yake. Yahfizu bihima rijlaihi, yale mapaja yake yanatilia nguvu ile miguu. Hii hapa tunaita nini sasa? Turbo. Ewa bwana, hao jamaa wezi hawa. Buraku ana turbo chaja. Gari ikiwa na turbo ukigusa inanyanyuka namna kama hii. Bwana Allah fundi, swallu ala nabii. Kwa hiyo hapa tunasema ana turbo. Sasa kuna kipengele kimoja na pengine tutaishi hapo, kinasema fastas'aba alaihi, yule mnyama alivyoletwa akafanya uzito, akafanya macheche, hataki kupandwa na mtume, kila anasumbua sumbua, hataki. Sasa anataka kuleta fedheha huyu. Hapa wanasema kuna habari kidogo na nitazitaja kwa sababu bwana sikia kama adhana.
Naam,
Haya basi ngoja tufunge hapo. Kwa tumalize kisa hichi halafu tufunge hapo, sawa? Wanasema hii safari ina sababu ya kwenda mbinguni. Hii safari ina sababu, lakini sababu yake mbingu ilijitapa kwa ardhi siku miongoni mwa siku. Katika kujitapa kwake iliiambia ardhi, we ardhi huna kitu, mimi kwangu kuna mawalii wa Mwenyezi Mungu wamejaa, kuna mitume wamejaa huku, lakini sio hivyo, rehma, pepo ya Firdausi ipo huku.
Neema za kila hali zipo huku. Wewe huko kwako kuna moto tu, kuna jahannama tu huko. Ardhi ikamjibu mbingu, ikamwambia sawa, hao mawalii wote unaowaona wapo huko walizaliwa huku na walifanyia mitihani yao huko wakafanikiwa, wakafaulu, ndo wakaja huko. Sawa. Kwa hiyo hiyo pepo ili watu waingie lazima kwanza waanzie huku. Lakini unasema vipi wewe? Kwangu huku watu ndo wanakosujudia na sehemu ya sijida ni heshima. Lakini unasema vipi wewe? Kiumbe mbora kuliko hiyo pepo, kuliko malaika wote ambaye ni Mtume Muhammad, huko kwako hajakanyaga, kazaliwa huku na yuko huku.
Sallallahu alaihi wasallam. Swalieni Mtume Muhammad.
Wanasema pale ardhi ikawa imefunika, imeshinda. Ndio mbingu nayo ikaomba, ikaomba ili angalau heshima yake itimie, Mustafa aende huko, mtume aende huko. Sasa katika safari hii Jibril aliambiwa mtume anasafiri kwenda huko, kwa hiyo nenda kamlete Buraku peponi aje amchukue. Alivyokwenda kule peponi, Buraku akashangaa hajamkuta mmoja, akakuta Buraku 50. Ye mwenyewe kashangaa. Katika wale Buraku 50 wakawa wana fly fly, wanacheza, wanarukaruka, wana enjoy, lakini Buraku mmoja kakaa pembeni chini ya tawi la mti peponi, analia mpaka kakonda. Akamwendea akamwambia, kinachokuliza ni kitu gani? Akamwambia, miaka 50 iliyopita tulinadiwa, kuna kiongozi wa heshima, kuna mgeni mwalikwa atakuja kutembelea mbingu, kwa hiyo kote huku kumesafishwa. Sisi Buraku 50 itakiwa tukambebe, lakini mgeni mwenyewe ni mmoja, haiwezekani tukambeba wote. Sasa mimi nalia, nisipopata sharafa ya kwenda kumchukua, ufikiri itakuwaje? Nitapata huzuni kubwa, nataka nikamchukue. Mnaelewa eh? Akasema sasa we twende ndo ukambebe, wewe twende ukambebe. Akasema sawa, mimi nitakwenda kumchukua na kumbeba. Sasa wakati amekuja kumchukua Rasulullah, sasa yule yule Buraku akaanza kufanya uzito, hataki kupandwa na mtume. Hii inaingia akilini, miaka 50 kamlilia, afu leo kampata. Sasa hapa nitakwambieni kiutu uzima eh? Wale watu wazima watanielewa. Tumeelewana vizuri eh? Mnajua msisimko wa hisia eh? Wale wawili usiku wakishakuwa anataka kula kile chakula, basi akimuita yule mwenzie njoo, unamkuta anakataa. Ile kukataa inaitwa staki nataka. Umeelewa? Mafulani njoo, ah, bwana mimi sitaki sasa. Bwana wewe njoo. Sasa wewe kama ni mjinga ndo hujui, unasema kama hutaki na mimi sitaki. Ah, bwana sio hivyo. Kuna staki nataka, ataka umsisitize. Umeelewa vizuri eh? Basi yule naye kwanza mshangao, leo namchukua mtume. Kwa hiyo ni makeke tu ya ile raha, lakini ndo anataka hasa kumchukua. Na kama uelewi maneno haya, wallahi kuna binti alishawahi kuniambia, wallahi mimi ananiita baba yake mdogo, akaniambia baba fulani ananitaka anioe na ninamtaka kufa, nifanye dua gani alainike? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kitu nikashangaa. Ambia anakuja kunitongoza lakini namkatalia. Sasa nikamwambia we si mweu. Akaambia mimi nataka azidishe. Umenielewa hiyo habari? Ndio raha yenyewe iko hapo. Sasa je, fastasaba alaihi, akafanya machejo. Wawadha Jibril yadahu, Jibril akaweka mkono wake ala maarifatihi, juu ya shingo yake. Thumma qala, kisha akasema, ala tastahi ya Buraqu, huoni aibu we Buraq? Fa wallahi ma rakibaka khalqun akramu ala Allahi minhu, hujapandapo wewe na kiumbe mbora wa Allah kuliko mtume. Fastahya, alijisikia aibu, hata rfadha araqan, mpaka jasho lilimwagika. Waqarra, katulia, hata raqibaha, mpaka akampanda. Wakanat al-anbiya, na walikuwa mitume, tarkabuha qablahu, Kabla yake walikuwa akimpanda, lakini sio kwenda mbinguni. Waqala Sa'id bin Musayyib ibn al-Musayyib, huyu Sa'id ibn Musayyib anasema wa ghairuhu, na wengine, wa hiya dabatun Ibrahima, na huyu ni mnyama wa Nabii Ibrahim, allati yarkabu alaiha lilbaiti alharam, alikuwa akimpanda wakati anakwenda kujenga, subhanallah, msikiti mtukufu wa Maka. Na kweli Ibrahimu alikuwa akiishi Palestina, Alikuwa akiishi Palestina. Sasa kama alikuwa akiishi Palestina mabwana, kwa hiyo alikuwa akipelekwa tu pap tayari Maka, pap asharudi. Ingekuwa sio hivyo, ingekuwa mamiaka yangepita. Natafuta kituo kizuri. Fantalaqa bihi Jibril wa huwa an yaminihi wa Mikail an yasari, wakaenda Jibril akiwa amekaa kuliani kwa mtume na Mikail kushotoni. Wa ina ibn Abi Sa'd wa inda ibn Sa'ad, anasema huyu, wa kana al-akhidhu birikabihi Jibril. Jibril alikuwa ameshika zile ngazi, vile vipandio, sio analetwa tupanda, alikuwa anawekewa cha kupandia. Wa bizimami alburaqi Mikail, na zile kamba zake ameshika Mikail. Fasaru, wakaenda usiku ule, hata balaghu ardhan, mpaka akafika kwenye ardhi ambayo, sehemu ambayo dhata nakhlin, kuna mitende. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia hivi, inzil fasalli hahuna, hebu shuka uswali hapa. Fafala, akafanya vile. Thumma rakiba, akapanda. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia tadri aina sallaita, umejua umeswali wapi? Faqala la, akasema sijui. Sallaita bi Taibata, umeswali mji mtakatifu, umeswali mji mzuri, sawa Wa ilaiha almuhajara, na hapo utakuja kuhamia baadaye. Hapa ilikuwa ni Madina. Kwa hiyo mtume alikuwa anajua tu atakuja kuhamia Madina, alikuwa anasubiri shani yake Allah, lakini alikuwa anajua hiyo habari, si ndio hivyo Sheikh Shafi? Anasema fantalaqa alburaqu yahwi bihi, akaondoka buraku akiwa anampeleka mbio. Yadhau hafirahu haithu adraka tarfahu, akiwa anaweka kwato lake jicho linapokoma. Faqala lahu Jibril inzil fasalli hahuna, Jibril akamwambia sali ushuke hapa. Fafala, akafanya vile. Thumma raqiba, kisha akapanda. Kisha akaulizwa umeswalia wapi? Asema sallaitu bimadyana inda shajarati Musa. Hapo naweka kituo na kitabu nafunga, Naweka kituo na kitabu nafunga. Hapa nisikilizeni jambo moja. Mtume sallallahu alaihi wasallama kila pahala alipokuwa akishuka kuswali alikuwa akitabaruku. Kama sisi tunavyoenda kule Maka kule pale Raudha, sisi tunasali raka mbili pale tunatabaruku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alitabaruku pale inda shajarati Musa, pale kwenye mti wa Nabii Allahi Musa alitabaruku, kwa sababu pale pana jambo kubwa. Sawa mabwana, pale pana jambo kubwa. Zamani za kale kuna mfalme mmoja aliishi miaka 400 hajawahi kuugua hata homa wala mafua. Kwa sababu ya uzima ule akajitangazia uungu, na mfalme yule anaitwa Faraun, akajitangazia uungu, sawa. Lakini miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimpata binti anaitwa Asia binti Muzahim. Yule mama Asia alikuwa na sifa ya uzuri wa maumbile kweli kweli, na alienda kumuoa kinguvu, alitoa oda tu huyu Firauni. Lakini siri ya Mwenyezi Mungu, bibi Asia alikuwa walii mkubwa sana, walia wa Allah. Kwa hiyo kupitia kitendo kile alikuwa hakubali yale mambo ya Firauni, na alikuwa kila saa akisumbuliwa na Firauni ili apate kumdiriki ule usichana wake. Alikuwa anamsumbua, anakataa, na mara akimwambia miungu hawafanyi mambo haya ya kibinadamu, na alikuwa akimfuatilia kila kitu mpaka akawa anamuuliza hivi, sasa we nikuulize swali yake, kwani we katika nafsi yako wewe unajihisi we ni Mungu? Mpaka siku moja Firauni watu walimfuata wakamwambia, kama wewe bwana mto Naili umekauka, tunaomba utuletee maji. Firauni alienda kumwomba Allah, ya Rabbi, nakuomba usinifedheheshe, maji yapatikane, alafu itakuwa ni sababu ya watu kuwaambia bwana mimi si Mungu, Mungu ni wewe. Yale maji yakaja mpaka yakawa anamfuata, watu wakashangilia, bwana huyu Mungu, huyu Mungu. Baada ya pale akaacha kuwatangazia. Na siku nyingine Alionekana anakula tende chooni, mkewe kaenda kuwaita mawaziri, si nimekwambieni si Mungu huyu anakula. Walisukuma ule mlango kuingia ndani, shavu limevimba. Akatema kutema, wametokea mende, mende haswa. Akasema si nilikuwa naumba mimi wadudu hawa na hivi, mimi Mungu bwana. Alikuwa akijiita Mungu, lakini sasa bwana, ramli ilikuwa ikifanyika zamani. Wale watu wake walipiga hesabu zao za ramli, wakamuita yule mfalme Firauni, wakamwambia bwana, si kwema, ni kubaya, kuna mtoto atazaliwa, atakumaliza, atakusambaratisha. Akasema hata hawa wote waliozaliwa chinja, hawote hawa ni hatari. Mwisho kabisa nyumba zikawa zinakaguliwa. Mama yake Nabii Allahi Musa alijifungua usiku peke yake, lakini wakati anajifungua mume wake alikufa. Pana kisa kizuri hapo, lakini wakati hauturuhusu, wacha tuweke nukta hapo, alafu busatu lijalo inshallah tutaendelea na hapo. Sasa wanawavyoni wanasema huu mwezi wa Rajab ndo mwezi wa kupanda, ndo shahrul mazra, lakini mwezi wa Shaabani ndo mwezi wa kumwagilia. Mavuno ni Ramadhani, mavuno ni Ramadhani. Sasa kinachotakiwa tujiandae kiibada na kiafya. Kuna wale wenzangu na mimi wenye ulcers chronic, common, yale madonda ya tumbo, itakiwa ujitibishe sasa hivi, isifikie stage ukasema daktari aliniambia nina madonda, mimi naona siwezi kufunga. Ikibidi ndani ya Rajab anza kufunga, kujitesti kabisa. Ukiona wewe ukila maharagwe tumbo linauma, ukila wali na chipsi gesi inakuja juu, unakosa usingizi, unakula alafu hushibi, wewe ni mwathirika wa madonda ya tumbo. Na ukifunga inaweza ikawa hatari kwako. Na kufunga ni mali, kufunga ni jambo la umuhimu kabisa. Kwa hiyo ile kuepuka na hatari hii, tumekuandalia kituo cha Sunnati Saidaliyati Rahmani, dozi kamili ya madonda ya tumbo. Madonda ya tumbo tuyashughulikie, jazakallah khair, ambayo madonda yenyewe dawa ya kwanza kabisa inaitwa amradhu batnia, amradhu el batnia. Dawa hii kwa uwezo wa Allah ni kiboko sana. Hata sisi watu wa Busatu hapa, watu wa Busatu kuna baadhi utamkuta hamalizi Ramadhani vishaibuka. Kuna mtu mwaka juzi aliniambia alianza kufunga mpaka akawa anasikia harufu ya damu mdomoni. Madonda yana hatari kweli kweli, yanaweza akakudondosha mpaka ukaenda kuwekewa maji. Hii dawa hii imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri. Misikiti mingi iliyowapa taaluma ya hii dawa sana sana, na nyinyi hata ni mashahidi. Mimi mwenyewe binafsi ndo naitumia mara nyingi. Hii ni namba moja katika dozi, lakini ya pili inaitwa Majmua Albutuni, konki kweli kweli, inacheza mpaka na mgoro, hemorrhoid, bawasiri kama mtu imempata, na mtu wa madonda ya tumbo bawasiri haichezi mbali naye. Lakini pia fil maida ni dozi yake ya tatu. Kwa hiyo ukipata hizi kopo tatu hizi, insha Allah tunataraji wewe ni katika saimin, ni katika watu waliofunga. Hizi hapa tatu unazipiga picha hapo mwenyewe, ukiscreenshot utatuletea hivi, itakuwa rahisi. Lakini hata ukitumia chupa moja uko vizuri biidhnillahi karim. Tumeweka hivi kwa ajili ya kuboresha pamoja na kinga. Ni muhimu kufuata masharti ili ukishajitibisha usiumwe, kwa sababu kilichosababisha tuumwe ni kula, na kula tunaendelea. Na ukiwasikia watu wana madonda ya tumbo, kilichowaponza ni yale ambayo sasa hivi unayafanya, ni ulaji tu. Vinywaji vya gesi tunatumia sana, vitu vikali tunatumia sana. Wengine wasiathiri utumbo, wengine wanaathiri mpaka maini, wengine wanaathiri mpaka figo. Ni muhimu sana tukapata elimu ya kula. Ni muhimu sana tukapata elimu ya kula. Ukiwa unakula bila kuchagua ni hatari. Mavyakula kwenye makopo ya kusindika ni mengi. Hivi sasa mpaka matango yanachomwa sindano, hatari, watatumaliza. Kuna vyakula vingine vinatuua macho. Hivi sasa kesi ya figo imeingia kwa kasi. Na kinga ni bora kuliko tiba.
Kwa hiyo cha mwanzo kupitia darasa hii, kila mmoja aangalie tahadhari ya kupatwa na shinikizo la damu, moyo. Hivi sasa mpaka vijana wadogo wanapata stroke za bure bure tu. Ukipatwa na maradhi kama hayo ya kiharusi, shughuli ndio ishaisha mabwana. Mke lazima akimbie, maanake si mwanaume tena. Maradhi mabaya yanachukua muda mrefu viungo vikifa, kwa sababu mwili wako umeelemewa na masumu na wewe unakwenda kwenda hivi. Lazima ujue unakula nini, unafanya nini. Sawa sawa, eh? Lakini pia tuzilinde figo zetu. Lakini hivi sasa kwa sababu tunaingia kwenye mwezi wa kushinda na njaa na wengine washaanza kufunga sasa hivi, ni muhimu tusiendeende tumake. Kuna mtu mwingine midamu anatembea basi, lakini ana maradhi kama yote. Kuna watu wengine hawajawahi kufanya check up ya mwili mpaka asafiri nje kwenda kufanya kazi. Na unamkuta anakuja analia, shehe nimekwisha. Nini? Wamenipima mbia nina figo. Ulikuwa unatembea, ngambia sio umekwisha, ndio kheri yako limejulikana hilo. Na maradhi hata yawe ya saratani mabwana, ukiyawahi mapema alhamdulillah.